Sio hivyo tu, Paul anaposema hivi anawakilisha familia au jamii ya Waafrika wenzetu, kwa sababu sisi Afrika ni watu wa moja.
Yeah, true. Yeah.
Don't take it personal. Afrika ni watu wa moja. Tuna Wakongo, wakimbizi wengi wanatokea Kongo, na sipendi kuwaita hata wakimbizi, brothers zetu, sijui kutoka sijui Rwanda, sijui Burundi, sijui nchi mbalimbali, wako Afrika kila mahali. Leo tunawaita wakimbizi, wengine wanakuja hapa kwa sababu hawana documents.
Yeah, sure.
Yani mtu amekimbia vita nchini kwake, anakimbia anatafuta sehemu ya kuishi, ila hana passport, hana visa, ila anakuja hapa kwa sababu hana, anaishia wapi? Gerezani. Huyo mtu anakimbia vita ili asife, anatafuta mahali ili apate maisha bora, lakini anaingia wapi? Gerezani. Ndio maana tuna fight kwa wana Afrika kwamba Afrika iwe kitu kimoja, kwa sababu watu wanaponiona ni kama vile wewe bwana leo po leo hatuombei, ila leo jambo baya litokea hapa, mzee utaondoka utatafuta maisha mazuri Kenya, au utaenda Malawi. Sasa unaenda kule afu unaishia prison, unaishia gerezani, ndugu yangu. Yani huu ubinadamu uko wapi? Ndio tuna sheria, tuna sera, lakini kuna vitu vya kuangalia kwamba hii ni kitu ambayo sisi kama Afrika tuje tusaidiane, tusimame pamoja. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa tuka entertain, sababu hawa watu ni ndugu zetu. Kuna wenzetu, ndugu zetu wanakaa labda Kigoma, wanatoka wanakaa huku nini, wanakaa nchi za Kenya huko, za wapi, za Afrika kote. Kwa hivi ni vitu ambavyo lazima tuongee kwamba jamani, tunahitaji umoja mapema uwezekanavyo, ili watu wetu waishie wasizidi kufa kwenye bahari za Mediterranean. Wanajaribu kukimbia kwenda Europe, wanauawa kwenye bahari. Kuna wakimbizi walikuwa wanauawa hapa Morocco tu Afrika, kwa sababu walikuwa wanapita pale wakawa wanazuiliwa, wengine wakashutiwa wakafa pale Morocco. Hapa hapa Afrika, hapa tunaita tu wakimbizi, si illegal immigrants. Nilisema hivi, Mwafrika hawezi kuwa mkimbizi kwenye bara lake la Afrika.
Kwenye bara lake.
As long as wewe ni Mwafrika, wewe hii ni nchi yako.
You are welcome.
You're welcome. Ona sasa hii ni mifumo ambayo sisi kama Afrika tukae chini tuibadilishe, kama jamani tubadilishe hapa na pale mbali. Kwa hiyo Paul anachozungumza ni kitu halisi kabisa ambacho amekiona, na mimi kama ni mtu ambaye nimekuwa napigania Afrika nimeisikia sana. Mimi watu wamenituma. Wamenituma kabisa, wamesema ndugu zetu wapo, tunaomba. Na unafahamu tumefanya nini?
Yeah.
Unafahamu tulienda tukawa na ile meeting kabisa na balozi kabisa wa serikali, tulikuwa na ile meeting kuzungumza, kuongea, kwa sababu hivi vitu vinawatesa watu wetu.
Yeah.
Sasa Paul anachokisema hicho ni kitu kikubwa sana, kwamba utajiri, na naomba niseme hivi kwanza kwa Kiingereza, wealth without humanity it's absolutely nothing. Utajiri bila ubinadamu hakuna kitu. Ubinadamu siku zote lazima uje kwanza. Ndio najua kuna zile nini backlash kwamba unajua watu wanakuja wanakuwa labda violent sijui hivi na hivi. Mimi nasema ndio labda kuna watu wanafanya hivyo, lakini hata watu wetu wenyewe hapa ni violent. Wananchi wa sio wapi wa Kenya, kuna violent everywhere. Hauwezi ukasema hapo kwamba eti wakimbizi ndio kwa sababu ni violent na wafanya hivyo. Hapana, mbona hata watu wetu wako hivyo? Mbona hata hapa tulikuwa tuna Panya Road walikuwa na wana watu, mwanafunzi mmoja wa pale nani mwanafunzi wa kwenu kabisa, ambaye hata mmoja nilimuona aliuawa na Panya Road, na unakumbuka ile jambo lilitesa sana. Sasa hawa ni watu wetu, tunaona sisi kwa sisi. Sasa watu tunazaa hawa ni naomba nisemee jambo kwa kweli, umaskini unatokeaje? Kwa sababu hela nyingi, budget nyingi zinapelekwa kusolve matatizo ya hayo vita. Kongo, hizo vita zinazoendelea, fedha nyingi ya budget badala ya kwenda kwenye maendeleo, kuwaendeleza watu kuwapa chakula, wanafanya miundombinu, wanapeleka kwenye vita, sio kununua silaha, sio nini. Ndio maana Afrika tunazidi kuwa masikini. Tusipoamka na kuungana, hata hii migogoro, unajua ukabila, unajua ilitokeaje? Walioanzisha ni wakoloni. Yaani walipokuja wakawa wanaona yale makabila ambayo labda watu wana akili nini, wenyewe walikuwa wanachukua makabila watu ambao hawana chochote. Wakoloni ndio walichokuwa wanafanya. Kama wewe unaona kwamba hawa hawana, ndio wanakuja kwako wanasema wewe bwana, yani wewe, yani wanafanya yani kama wanang'ata na kupulizia, wanang'ata. Sasa wewe unatoka umemchukia ndugu yako kwamba I hate these guys, nini, unataka uende ukawapigane nao. Na ndio ikatokea kwamba ukabila ukaanza, watu wakawa wanachukiana. Ndicho kilichotokea hata Rwanda, na ndicho kimetokea nchi nyingi za Afrika. Ngoja nikwambie kitu kingine ambacho kitakushangaza sana. Wagiriki hivi ndivyo walivyoamini. Waliamini hivi kwamba kama wewe una pua iliyochongoka, Kama wewe una macho ya blue, kama wewe una nywele zile kama za Yesu ile kwenye picha. Umeona eh? Walikuwa naamini, lakini walikuwa naamini kwamba wewe umeumbwa kuwa kiongozi. Yani wewe ni leader. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba hata ukoloni ulivyokuja Afrika, na pia walipokuja Afrika, na kama wewe una lips ndogo ni kiongozi. Walipofika Afrika wakakutana na magiant, anapua, mtu anapua kubwa kama rafiki yangu best friend God's Power. Alafu unakuta mtu ana mdomo lips kubwa kama za kwangu. Alafu mtu ana macho meusi kama Kilagazo hapa. Na nywele zetu kipilipili mzee. Si kama ya nani. Ndio, yani kwa sababu ya ile methodology, ile kitu ambacho theology wanaiamini, walichokifanya ndio wakachukua, yani kabisa, yani hiyo ni imani kabisa wanaamini kwamba wewe kama uko hivyo lazima utakuwa ni slave. Na ndicho hata walichokifanya walipofika Afrika, waliwachagua watu wakawa hivi, wakasema wewe hivi, wewe hivi, wakaweka haya matengo, na ndicho kilichotokea Kongo. Yani ni kitu deep sana. Sasa turudi kwenye topic kwamba hii hali ya hivi vitu vyote vinavyoendelea ndio vinatuletea matokeo haya tulionayo leo. Na lazima sisi kama Waafrika tuje pamoja tuseme
Yeah.
enough is enough. Imetosha. Imetosha ili tuondoke hapa. Hello everybody, this is Mika.
And this is Paul.
Welcome to Swahili Nation Podcast.
Naam, hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo unaweza kupata kila kitu ambacho kinahusu bara la Afrika.
Eh bwana, you're not ready for this, my brother.
Hii sio ya kukosa.
You're not ready for this, Tanzania.
For real, for real, for real. Africa is ready, I think.
Hichi ni kitu ambacho hujawahi kutegemea, kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Kabisa, kabisa. East to Africa, West, North to South, haijawahi kutokea.
Unajua bwana Paul, watu wamekuwa wanatutaka kwa muda sana kufanya hii session kwa Kiswahili.
Naam. Yep. Sasa Watanzania walikuwa wanalalamika sana, tunatumia Kiingereza sana.
Exactly. Exactly.
Nao tunatumia lugha ya Kiswahili.
Wakati umefika sasa.
This is the time.
You stay right there, don't go nowhere, all right?
For real. Don't go nowhere.
Huu ni wakati ambapo Afrika inakwenda kubadilishwa kupitia vitu hivi, unajua eh?
Man, man, man. Man, man. For real, for real.
Na we cannot do this without you guys. Hatuwezi kufanya vitu bila ninyi.
For real, for real. Tunahitaji support yenu, mtu support kwa aina yote ile, hata kama ni kusubscribe channel yetu, kulike, kushare huu ujumbe, kwa sababu tunahitaji kila mtu apate huu ujumbe.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Welcome to Swahili Nation, One Africa.
Thank you so much. Yeah.
Out of here.